Lucy, unajua mimi na wewe tuna misukosuko sana.
Abe, ndiyo najua.
Kwa hiyo mimi naamini kabisa hizi ni changamoto tu. Ninachoomba mimi na wewe tuwe na moyo huu mmoja. Naamini malengo yetu yatatimia.
Ni kweli unachosema, uko sahihi sana. Japokuwa kakangu hataki kabisa kuniona niko na wewe. Lakini yote na yote, mimi nishakuwa mtu mzima tayari. Taishi nyumbani mpaka lini? Moyo wangu umekuchagua wewe, kwa hiyo itafika wakati akubali tu. Haina jinsi.
Kakako ananiandama sana, vitisho vingi.
Endeleeni kushikana. Hivyo mshamba unataka niongee mara ngapi?
Kwa nini unanionea namna hii?
Kwa mshamba una haki na wewe?
Mimi na dada yako tayari tunataka kutengeneza maisha.
Usimwambie dada yangu. Wewe una nini wewe? Una maisha gani mpaka wewe na mdogo wangu? Eh? Una nini? Anigee 20,000 hapo. Fanya chapu, changamka.
Kaka,
Nyamaza. Shamba nini? Mimi naongea naona watu wa sauti. Oa. Oa babu. Nitakupoteza.
Lakini mimi nimekuambia sitaki kumchezea mdogo wako. Nataka nimuoe.
Nyamaza mshamba wewe.
Kwani tatizo liko wapi? Tatizo liko wapi? Tatizo liko wapi? Mimi mdogo wako nimempenda, nataka nimuoe. Kwani unapenda kuniingilia na kwa nini unapenda kuwa kama unanikatili?
Sikiliza. Napendaga niongee kauli yangu na mtu aielewe. Hauna pesa wewe ya kumpa mdogo wangu. Unaona chombo kabisa pisikali hapo. Wewe una nini mpaka unipe hela? Una hela gani wewe? Hapo naambia nataka niongee na mdogo wako nimuoe. Kwa nipe ng'ombe 20 kama unazo.
Sasa si mambo kuzungumza, si mambo ya kuzungumza.
Ah, nige milioni 20 ndo nazungumza sasa hivi. Nige milioni 20. Wewe mshamba nini? Nige milioni 20. Iza mwanangu. Wewe unataka kufanya mimi hapa kijijini nionekane mbaya afu ninuke kama mavi. Na roho mbaya mwanangu mimi, na roho mbaya kinyama yani. Nitakupoteza. Afanyeje? Yaani ukiniona uone kama kituo cha polisi. Kama mdogo wangu uone kama unaona sijui, unaona serikali. Wa potea, potea, potea. Potea mshamba nini? Potea hapa. Ona alipokaa. Maskini wewe upelekwa wapi? Sio wenyewe tujiweze hapo tuchukue mwanaume ambaye hajiwezi. Poa, potea mwanangu. Poa, nitakupiga muone. Mbavu wewe. Wewe nani ongee mara ngapi? Wewe unapenda sana yule mshamba wako unamuona ndio bwana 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 sahihi kwako. Mbona nimekuweka mnaanza vizuri mdogo wangu? Yaani kinachofanya una mng'ang'ania yule bwana nini? Eh? Segeza tuondoke. Segeza mbele. Poa. Tembea tuondoke. Nyosha njia. Shamba ni na bwana.
Unauliza nataka nini? Nimedata ma jinsi unavyokata ma unapotoka tu kidogo moyo nauma, una mwendo kimis jua mchumba na kumis, basi njoo kwangu my love ili nikupiga kiss. Nafurahi sana pindi unaponitazama, kiuno chako mchumba jinsi unavyokata ma nice, nipo ndotoni kumbe life ndo mimi, yani kama nipo mtoni mchumba wewe usiniache mimi mtoto umejazika bambata yako inanita, nikicheki sura yako nahisi kama unanita, umejazika bambata yako inanita, nikicheki sura yako dia jelo unanita.
Mtoto kisura unanifurahisha sana, zako tabia na mambo nayofanya, inipatie tabia nayofanya. Okay, sema nini unachotaka? Mtoto kisura unanifurahisha sana, zako tabia na mambo nayofanya.
Unajua Rusi, kuna muda unaweza kuona kama mimi nakuonea. Ila mimi sikuonei. Maana mimi nachotaka wewe upate maisha mazuri. Wewe angalia maisha yetu haya. Angalia kijumba tulicho nacho. Yaani unataka mimi nimefeli, wewe wazazi wamefeli, unataka na wewe ufeli. Sitakuja kuruhusu hicho kitu hata mara moja. Na ndio maana nakupigania mimi, nipo tayari nifanye kazi aina yoyote. Nikabe, nifanye nini, nifanye nini, yani wewe ili wewe uvae vizuri, ule vizuri. Afu unakuja kuniletea kibwana kama kile pale.
lakini kaka, kwa nini unanionea hivyo? Mimi mwanaume nimempenda mimi. Kwa nini nichagulie mwanaume wa kuolewa? Kaka, kwa nini unanionea mimi?
Sasa kile kibwana kitatupatia nini sisi? Wewe unataka kuniambia hujaona mabwana mpaka yaani hujaona watu wenye hela, magari, hujawaona? Mbona matajiri wapo wengi hapa nchini?
Mimi nimemchagua huyo, nitaishi naye katika shida na raha.
Yaani unajua katika sehemu ambayo watoto wa kike waga mnafeli.
Ni hapo tu. Wewe kwa umeruhusu moyo wako uwe yaani uwe maskini. Ndio?
Mimi nimempenda huyo huyo.
Unataka tushindane mimi na wewe. Na nguvu yako ni ndogo.
Kaka, tushindane, lakini ukweli nishakwambia.
Uendelee hivyo hivyo. Ila mimi sitaruhusu hilo jambo litokee.
Kwa nini? Kwa nini? Hey, hey, hey. Mwanzo uliniambia kwamba unanipenda.
Hey, umesharudi mwenzetu?
Ah, nimerudi.
Sasa mbona umejinamia? Kuna nini?
Samahani, njoo mara moja.
Mbona nitisha? Kuna nini kimetokea?
Huko nilikotoka nimekutana na kaka yake Lucy. Amenitukana sana. Tukana, kunikunja. Hivi mtu unawezaje kumkutana tu na mtu na kumkunja? Eh? Kama na mimi pale ningesema nipandishe hasira situngepigana.
Ulimwanza.
Yeye amenikuta niko naongea na Lucy. Akaanza sijui unafanya nini? Oh, wewe fukara, unakaa na mdogo wangu. Sijui nini, sitaki uwe na mdogo wangu. Maneno kibao. Akanikunja, eh? Mwisho wa siku ananiaibisha mbele ya Lucy, ananiambia ondoka, ananifukuza.
Na Lucy naye alichukua maamuzi gani?
Lucy anaongea nini kwa kaka yake? Lucy analia.
Sikiliza kakaangu mkaka. Iko hivi. Unajua yule kaka sijajua hata sijui anajivunia. Hivi maisha yao na ya kwetu yako sawa? Ni vitu viwili tofauti. Yule dada yake anataka mfanye biashara. Ushalifikiria hilo?
Sasa na mimi ndo ninavyosema kwamba yule mimi simuachi. Yaani naomba kabisa hilo ujue. Yule nitamuoa, piga ua, yule nitamuoa.
Bora ulivyosimamia msimamo huo.
Sasa dada, nikwambie kitu kimoja. Naomba uende ukaonane na Lucy. Mwambie Mkwavi amesema msimamo wake uko pale pale.
Lakini sasa kakaangu, mimi si unanijua huwa siogopage mtu. Namuonaga anajitunisha tunisha yule kaka. Nikienda kwa dada Bangula huku sije ukasema, "Oh dada, kwa nini ulienda kufanya hivi?" Mimi nitaenda.
Wewe nenda tu kwa upole, ongea naye, akitokea akianza na akikupiga, hey. Yaani ndo atakuwa ameniamsha mashetani, alafu nitakachomfanya hata sawa kwenye maisha yake.
Kwa hiyo nakutendea kakaangu, ila kuwa na amani.
Wewe nenda, alafu ongea tu kwa ustaarabu, akupiga. Akikupiga njoo niambie.
Alafu sio unakaa unajinamia. Swala kama hilo unanifikishia mimi dada yako. Mimi hiyo kazi nitaimaliza, kazi ndogo hiyo.
Sawa, hamna shida.
Nitapambana mwanzo.
Sawa.
Sijali. Sio ushike shavu sasa.
Haya.
Niambie wifi yangu.
Salama wifi, habari ya huko?
Safi. Najua leo unakuja, nimekaa mpaka sasa hivi na kupigia simu upatikani.
Ah, ilikuwa nije, lakini hapa nilikuwa naoshaosha vyombo nikimaliza nije. Sasa ndio hivyo umekuja, sio mbaya.
Sikiliza wifi yangu. Unajua mimi nakupenda sana sana sana. Hata ndugu yangu anakupenda sana. Ila kaka yako ndo atakaye kuvurugia mahusiano yako.
Wifi, mimi nampenda sana Mkwavi. Najua pia yeye ananipenda sana tu. Lakini shida huyu kakaangu akinikuta tu niko naye ni vurugu.
Sikiliza wifi yangu nikwambie. Wewe ndo uwe na msimamo. Kwani huyo kaka yako kaingiliwa nani kwenye mahusiano? Kama ni umaskini wa wote, angalia nyinyi. Haya wifi, basi baadaye.
Tulia hapo wewe mshamba.